Ni aina gani ya uzazi wa mpango ni nzuri kwa mwanamke kutumia? Njia nzuri ya uzazi wa mpango ni njia zile za uzazi wa mpango za asili. Tunaongelea kuhusu kalenda, tunaongelea kuhusu withdrawal method ambayo ni less effective na less than 80% of efficiency. Alafu tunaongelea kuhusu kutumia barrier method kama condom. I won't recommend you to use any kind of hormonal contraceptive. Sikushauri kabisa wewe kwenda kutumia njia za uzazi wa mpango za mahomoni. Zile njia za uzazi wa mpango za mahomoni huwa zinakuwa na serious impact kwenye mifumo yako ya uzazi. Zinaenda kuvuruga homoni yako, homoni zako, mifumo yako ya homoni. Zinachangia kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 60 kwa wanawake wengi kupata hormone imbalance. Zinachangia zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 kwa wanawake wengi kuangukia kwenye utasa. Kwa hiyo na mambo mengine kama uvimbe kwenye miji ya mimba, uvimbe kwenye mayai. Wanawake wengi wanaishia kupata mafangasi ya sehemu za siri, wanaishia kupata ma PID ya mara kwa mara, ni kutokana na disruption ya the whole of the physiological functionality of your reproductive system baada ya kutumia zile njia za uzazi wa mpango. Yaani mifumo yako ya uzazi huwaga inakuwa disrupted, inavurugwa sana baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango za hormone. Kwa hiyo nakushauri sana urely kwenye njia za uzazi wa mpango za asili, ambapo kama una mzunguko wa hedhi ambao hauko regular, siku zako hazitali, zinabadilika badilika, pata matibabu, tibiwa. Siku zikitali unatumia kalenda. Sawa eh? Tuwasiliane kama una hizo changamoto, tuwasiliane. Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane.